Hamjamboni katika Mesia.
Hatujambo.
Pia mimi si jambo, nashukuru Yahweh kwa muda wa siku 6 zenye ametupea na kutufikishia siku ya leo ya Sabato. Mnashukuru pamoja na mimi. Tamsifu Yahweh kwa wimbo. Arĩa othe twetagĩrĩra Mesia, tũtikananoge nĩ kũmweterera. Atũmwo merirwo ũguo mwamuona agĩthiĩ, ũguo noguo akoneka agĩcoka. Nĩakoneka igũrũ akuĩtwo nĩ itu, agĩikũrũka agĩtanaga na kayũ, na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, arĩa tũmwetagĩrĩra tũmũtũnge. Akoneka igũrũ akuĩtwo nĩ itu, agĩikũrũka agĩtanaga na kayũ, na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, arĩa tũmwetagĩrĩra tũmũtũnge. O ta ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ĩrĩa ya Nuhu, mĩtũrĩre andũ yathiaga o wega, kũrĩa na kũnyua, kũhika, kũhikania, nginya rĩrĩa mahobanĩirio nĩ kĩguũ. Akoneka igũrũ akuĩtwo nĩ itu, agĩikũrũka agĩtanaga na kayũ, na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, arĩa tũmwetagĩrĩra tũmũtũnge. Ta ũrĩa Nuhu atũraga akaga thabina, akĩraga andũ kũrĩ mũthenya ũroka, noguo na ithuĩ tũtũire twĩharagĩria, tũkĩraga andũ Mesia nĩaracoka. Akoneka igũrũ akuĩtwo nĩ itu, agĩikũrũka agĩtanaga na kayũ, na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, arĩa tũmwetagĩrĩra tũmũtũnge. Nĩtũikaragei twĩthagathagĩte, matawa maitũ maiyũrĩte maguta, tũmenyereire nguo ya kĩhikanio, nĩguo rĩrĩa akonithanio tũmũtũnge. Akoneka igũrũ akuĩtwo nĩ itu, agĩikũrũka agĩtanaga na kayũ, na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, arĩa tũmwetagĩrĩra tũmũtũnge. Hĩndĩ ĩrĩa mũkaigua gwĩkĩrwo gwĩ thayũ, mĩtũrĩre andũ ĩgĩthiĩ na mbere, athingu kĩragĩrĩria igũtherio, mũhonokia e hakuhĩ kuonithanio. Akoneka igũrũ akuĩtwo nĩ itu, agĩikũrũka agĩtanaga na kayũ, na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, arĩa tũmwetagĩrĩra tũmũtũnge. Akoneka igũrũ akuĩtwo nĩ itu, agĩikũrũka agĩtanaga na kayũ, na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, arĩa tũmwetagĩrĩra tũmũtũnge. Asante kwa huyo muda, mbarikiwe.
Asante, tubarikiwe pamoja. Kwa hivyo sasa tutapata kuingia katika lesoni ya leo, si ndefu sana, na maswali ni mangapi? 11. 11. Kwa hivyo ikawa inaendeleza yale tulisoma Sabato kuhusu hiyo kazi yenye utukufu na ina thawabu, huku tukikumbushwa kwamba ipo kazi, mtu asije akadhani hana kazi ya kufanya. Kwa hivyo ndugu Musyoka, karibu sana utuelekeze katika lesoni, unihakikishie unaona screen yangu kwa simu yako.
Naiona vizuri. Niko sawa.
Unaiona eh?
Naiona, naiona.
Haya, asante, karibu sana.
Asante sana. Sijui kama kuna mtu atatusomea somo kuu ama mimi mwenyewe ndio nitasoma tu somo kuu.
Ngoja nikusomee, nimesikia kidogo maandiko aliyo nayo Mwaniki kidogo yana hayapelekani na yangu. Ngoja tutumie haya kidogo.
Sawa, sasa.
Haya, kwa hivyo tutasoma somo kuu Yohana ni 15 yote. Yohana 15 yote ina mistari 27.
Kwa hivyo tutasoma, ni andiko tumezoea kulisoma mara kwa mara. Andiko linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Karibu sana ndugu Wanyama. Kwa hivyo tunaendelea. Mstari wa 8 inasema, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. 11. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo mkuu wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Alikumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko mkuu wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote wawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. 22. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Kwa hivyo hilo ndilo somo kuu. Narudisha usukani kwako ndugu Musyoka.
Asante sana Brother Kamau kwa Tusomea vizuri hilo somo kuu. Natumai kila mmoja ameweza kulisikia vile imeweza kutupeleka. Ni Mwokozi wetu Yahshua ndiye anaongea hapo, na tutaenda kwa fungu la kukariri ambayo iko mstari wa 8 na inatuambia, hivyo utukuzwa Baba yangu kama vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Nasema hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo hapo Mesia anatuonyesha kwamba Baba yetu Yahweh atatukuzwa kwa ajili yetu. Tukishafanya kazi ama tukizaa sana ama tukikuwa na matunda mengi, Baba yetu atapata utukufu, na hayo yote yatawezekana kwa kuwa tukiwa ndani yake, na sisi pia sasa tutaweza kuonekana ya kwamba ni wanafunzi wake. Ningetaka nirudie tu fasi kadhaa hapo kabla tujaingia kwa maswali na majibu. Na ni vizuri sana tujiulize ya kwamba wakati tunapoambiwa mazalia wanayo kazi ya kufanya, tunaongea kuhusu kina nani? Mazalia ni nani na wamesalia kutoka kwa wapi? Na ingawa ni topic kubwa kuhusu mazalia, lakini vizuri sana tujikumbushe kwamba kama vile tumesomewa lile ushuhuda wa Yahshua katika kitabu cha Kutoka usio Kutoka Ufunuo 12 mstari wa 17 ikisema ya kwamba joka alimkasirikia mwanamke akaenda kufanya vita na uzao wake waliozalia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna watu walizalia ama kuna watu walizalia, na ukisikia kuzalia ni kumaanisha kwamba kulikuwa na wengi au wengine wote wakamalizwa ama wakaaga, na hawa ndio wamebaki, waliobaki. Hiyo huwa inaonyeshana na huwa ni unabii unaotimia kutokana na Danieli. Danieli ni 7, ukienda kuangalia huko hiyo ni unabii wa Danieli, na hata pia Mesia mwenyewe alitabiri hayo kabla hata hajaenda hajafaa. Kwa hivyo na tukaona ya kwamba mambo yote yakitimia, maana wakati Mwokozi alivyoenda aliwaacha wanafunzi wake, na wanafunzi waliteswa sana kwa ajili ya neno lake, wakauawa wengi sana. Wale wote walikuwa wanamwamini na walikuwa wanafuata neno lake walikuwa wanauawa. Naona wakiuawa na Nero, wakiuawa na walikuwa wanauawa na Warumi sana sana. Nakumbuka akiwaambia katika kitabu cha Luka 21 akiwaambia kwamba wakati watakaposikia Yerusalemu imezungukwa, wale walio hata ndani ya nyumba, paa ya nyumba, mtu asifikirie kurudi ndani, ama juu ya paa ya nyumba asifikirie kurudi ndani akachukue chochote. Yule ako nje ya mji asifikirie kurudi ndani, maana kutakuwa na dhiki kubwa. Hayo mambo yote waliuawa wengi sana na waliteswa kwa ajili ya neno la Mwokozi. Kwa hivyo wale hawakumalizwa wote, lakini walizalia wachache, wale waliotorokea kule nchi ya Marekani, na kutoka huko baada ya miaka mingi ndio waliweza kuendelea kuhubiri Injili, maana mbegu ya baba yetu haiwezi isha. Kwa hivyo kutokana na wale walitorokea Marekani, kaonekana yule alikuwa kama mzee kama Daga ambaye ni mwanzilishi wa imani hapa nchini hapa Afrika. Sasa na kutokana na hiyo sisi ni mbegu yake, kwa hivyo sisi ndio tunaoitwa masalia. Kwa hivyo wewe na mimi tunayefuata neno hili ndio tunaitwa mazalia, ambao walizalia kutokana na mateso hayo yote yalikuwa imetabiriwa. Kwa hivyo hatuongei juu ya kuhusu watu wengine. Na sasa ndio nataka kuangalia katika Mstari wa kwanza na wa pili inasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kwa hivyo hapa tunafananishwa na mti ambao unaitwa mzabibu. Kila mtu anajua zabibu. Na sasa anasema ya kwamba Baba yetu ama Yahweh ndiye mwenyewe ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Unaona kwamba Mesia akisema ya kwamba sisi wenyewe ndiye matawi, yeye ndiye mzabibu wa kweli na Yahweh mwenyewe ndiye mkulima, ama ndiye sasa yule caretaker wa huo mti. Kwa hivyo ni Yahweh mwenyewe, sisi wenyewe sasa ndiye matawi yake ya huyo mti. Na hapa tunaonyeshwa kwamba tawi lolote lile lisilozaa Baba yetu uling'oa, maana anaona halina maana katika huo mti, na lile nalo linalozaa anaendelea kulitendea, kulisafisha ama kuliprune ili iendelee kuweza kuzaa vizuri sana. Sasa atatuendelea kutuambia kwamba sisi tumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno aliyotuambia. Sisi ambao ni matawi yake tumekuwa wasafi ama tumekuwa watu ambao wanakubalika kwa sababu ya lile neno. Neno hili ambalo tunaloliongea la Yahshua Mesia, kwamba wakati wote tunapoongea tunafaa kuwa kujiangalia kwamba tusije tukasema maneno yetu, bali tuongee maneno ya Yahshua ili akaweze kuendelea, tukaendelee kukaa ndani yake. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake. Yaani anaendelea kutuonyesha kwamba mtu hawezi, ama hili tawi ambalo ni sisi, hakuna kitu tunaweza fanya pasina kuwa yeye. Hatuwezi. Ni kama vile ukikata tawi moja la mti uliweke pale kando, hakuna hilo tawi haliwezi zaa, linakauka tu. Hivyo ndivyo tulivyo sisi, ya kwamba sisi sasa tulio ndani yake ndio tunaendelea kumzalia matunda, lakini wale ambao wameng'olewa ama tawi lile ambalo aliko ndani yake haliwezi endelea kuzaa. Mstari wa 5 anasema, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, mkae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Haya, nitaruka hadi mstari wa 10. Anaendelea kutueleza vile ambavyo matawi huenda na kila mtu. Hiyo ni jambo ambalo Mesia alikuwa anafunza kwa njia saa zingine nyepesi sana ya kuonyesha na yale mambo ambayo tuko nayo, na ndio unaona unakumbuka akiambia watu ya kwamba akiambiwa anaitwaje, wacha ni akiwaambia kwamba kama mtu hawezi elewa mambo ya duniani, ya mbinguni atawezaje kuelewa? Kwa hivyo alikuwa anatufunza na yale mambo ambayo tunayaona vizuri sana, ya kwamba mti ukikatwa tawi moja la mti, hata kama ulikuwa umezaa, hiyo yote huwa linakauka ama linanyauka. Mstari wa 10 nasema, mkishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwamba sasa hapa ndio kuna key. Kukaa ndani ya Yahshua ni tushike amri zake. Naye anatuonyesha kwamba yeye mwenyewe ni kielelezo ya kwamba alishika amri za Yahweh mwenyewe. Kwa hivyo hapo ndio tu ndio njia ya kukaa ndani yake. Haya, mstari wa 14 nasema, nyinyi mmekuja kuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Na tukishatenda hayo ama tukishika hizo amri, sasa sisi anatuita marafiki zake. Na mstari wa 10 anasema kwamba siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo mkuu wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niyasikiayo kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa tunaambiwa kwamba we are no longer ati watumishi, ama mtumishi ni yule mtu unaambianga kuja, nenda, fanya. Sasa Mesia anatuita marafiki zake. Na ndugu zangu, nafikiria hiyo ni jambo ambalo tunafaa tulichukulia kwa uzito mwingi sana, ya kwamba mtu anakuita rafiki yake na anakuambia rafiki yake ya mtu huwa amfishi chochote, Anamwambia mambo yake yote yote yote. Huyo ndio rafiki wa kweli. Anamwambia hii leo nataka kufanya hili, kesho nilifanya jana, nilifanya vile, kesho naenda pale. Na hii plan, mambo yote anawaarifu. Hivyo Mesia ndivyo anavyosema ya kwamba sasa sisi, na ndio maana aliweza kutuarifu mambo yote yale alikuwa amepewa na baba yake Yahweh. Na mjue kwamba sisi ni marafiki zake. Mambo hayo ambayo tunayoyazungumza si wengi wanaoifahamu. Hawakosi kuifahamu sababu yao ni wafumbavu sana. Wengi hata wamesoma kutuliko, wengine wako na akili nyingi, lakini hawaelewi haya yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mesia mwenyewe hakuwaambia ama hakuwaarifu. Kwa hivyo hiyo ni sababu tosha ama ndio thibitisho kwamba sisi tumekuwa marafiki zake. Wewe si kusoma umesoma, wewe si mspecial kuliko wale wengine, si pesa uko nazo ati ulinunua neno hili ama mambo makubwa yale yanaonekana na macho. Lakini baba yetu ama Yahshua akakufunulia tu siri hizi zote za ufalme wake. Kwa hivyo ni vizuri sana tujua kwamba kwa hivyo sisi ni marafiki wa Yahshua, na ni vizuri sana tudumishe huo urafiki. Na anatueleza si jambo ngumu, ni kwa ajili tu ya kushika amri zake. Tukizishika tunadumisha ule urafiki wake. Mstari wa 17 inasema, aya, na waamuru nyinyi mpate kupendana. Jambo lingine hapo linatokea ya kwamba tuweze kupendana mtu na yule mwingine. Hiyo ni amri anatupa. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mjue ya kuwa ulinichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Na tunaambiwa tupendane, lakini ulimwengu ukituchukia ama ukikuchukia wewe, jua kwamba hiyo sio jambo la geni uanze kuliuliza yeye, sasa watu wananiona aje, watu wameanza kunichukia. Hapana, anasema kwamba ulimwengu ulimchukia yeye kwanza. Kwa hivyo sasa wewe ukichukiwa si wewe wa kwanza. Kwa hivyo hiyo sio jambo la kusitua. Na mstari wa 20 nasema kwamba likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko mkuu wake. Ikiwa waliniudhi mimi na watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika neno lenu. Kwa hivyo sasa anaendelea kutupa nguvu na kutuongezea, kutuambia kwamba tusijali kwa sababu ya kuudhiwa na wanadamu, kwa maana walimuudhi Mesia. Na anatuambia kama walinikubali ama kama walisikia neno langu, hata mimi hata nyinyi atawasikia. Kwa hivyo hiyo ni jambo linaonekana, lakini haya yote watayatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka, sorry. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mambo hayo yote wanafanya kwa ajili ya jina la Mwokozi wetu. Hawataki kusikia mahali popote mtu anataja jina la Yahshua, hawataki kusikia mahali popote mtu anataja jina la Yahweh. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba hiyo ndio somo kuu na maelezo kidogo kuhusu kwa hivyo tukirudi kwa lesson yetu ikituelezea kuhusu masalia wako na kazi ya kufanya. Tujue kwamba sisi wenyewe ndiye masalia hao tunaoambiwa kuhusu. Na natafuta lesson, naona ni kama kidogo sisi wenyewe ndiye masalia. Kwa hivyo ile kazi inayohitajika kufanya ni sisi wenyewe tunaostahili kuifanya na si mwingine. Usidhani ya kwamba ni yule wala ni yule, bali ni mimi na wewe ndio tunahitaji kufanya kazi hilo. Sasa tunaweza enda kwa maswali na majibu, na sijui huwa mnachukua muda gani, na zingine nisinje nikawaweka sana. Swali la kwanza, brother, kama huwa mnachukua muda gani mkisoma lesson?
Kama dakika 50 hivi.
Kama dakika 50. Kwa hivyo niko na okay, asante sana. Kwa hivyo nitajaribu nione sijawachokesha sana.
Yeah.
Kwa hivyo swali la kwanza linatuuliza, je, kila mtumishi mwaminifu atapewa jambo la kufanya?
Naulizwa kwamba je, kila mtumishi mwaminifu amepewa jambo la kufanya? Hapa ni tunaona kitabu cha Marko 13 mstari wa 34. Na tukumbuke hapa tunaulizwa kwamba kuhusu mtumishi mwaminifu, maana watumishi ni wengi lakini si wote waaminifu. Nasema mfano wake ni kama mtu mwenye usafiri ameacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri na kila mtu kazi yake, naye amewaamuru mabawabu akeshe. Amemwamuru bawabu akeshe. Naambiwa kwamba ni kama mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kwa hiyo naambiwa kwamba swali nilikuwa nauliza ya kwamba kama kila mtumishi mwaminifu amepewa jambo la kufanya. Naona ya kwamba akapeana mfano. Huyu ni Mesia anapea wanafunzi wake mfano. Nakumbuka alikuwa anawafunza kwa mfano, lakini sasa hapa yeye mwenyewe ndiye anajiongelelea kusema kwamba ni kama mfano wake ni kama mwenye mtu ambaye alienda safari, ambaye alikuwa na wafanyikazi, akaambia kila mtu, wewe kazi yako utakuwa unafanya kazi hili, huyu mwingine akapewa kazi yake na huyu mwingine kazi, kila mtu kulingana na ile kazi aliyopewa afanye. Lakini akaacha mmoja, akawaambia sasa huyu ndiye akuwa akiangalia mabawabu, lakini akamwambia akeshe. Kwa hivyo akaambiwa kwamba asilale, akeshe akingojea nama akitazama hiyo kazi zote. Swali la pili tutaendelea tukiona, je, kumekuwa na kitu kingine chochote kilichopewa wanafunzi wake? Je, kumekuwa na kitu kingine chochote kilichopewa wanafunzi wake? Tunaulizwa, hiyo ni swali lingine linaulizwa hapo, kama kuna kitu kingine chochote kilichopewa wanafunzi wake, ambayo tunafundishwa na kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 15 inasema hivi: akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Kwa hiyo ukumbuke hapo ya kwanza ilikuwa inatuonyesha kwamba ni mfano wa mtu ambaye anaenda safari, lakini haikutuambia walipewa nini. Ya kwanza imetuonyesha kwamba kila mtu alipewa kazi. Haya, sasa hapa Mathayo nayo imetupa mfano kama huo huo tu, lakini ni kama ikasema kwamba sasa hapa imefafanua, ikasema mmoja alipewa talanta 3, mwingine akapewa talanta 2. Sorry, mmoja alipewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, na wa mwisho akapewa talanta 1. Na mwenye kuwapatia akasafiri akaenda zake. Kumbuke kila mtu anapewa kulingana na uwezo wake. Haya. Kwa hivyo jambo moja kabla hatujaendelea sana ni kutuonyesha kwamba Mwokozi wetu hapatii mtu kazi ambayo hawezani nayo ama ile kitu ambayo huwezi fanya. Anakuangalia ability yako, wewe uko na uwezo wa kufanya hili, wewe uko na uwezo wa kufanya hili, anakupatia talanta hiyo. Kwa hivyo alipatia kila moja kulingana na uwezo ama kulingana na uwezo wake. Swali la tatu linauliza, je, wanafunzi ambao wamepewa kazi hii pia wanaitwaje? Mstari wa 14 naulizwa kwamba katika hicho kitabu tumesoma cha Mathayo, je, wanafunzi ambao wamepewa kazi hii pia wanaitwaje? Maana ni mfano wa mtu atakaye safiri aliwaita.
Ni hicho hicho kitabu cha Yohana.
Oh, sorry, ni kile kitabu cha Yohana. Sorry. Asante sana kwa marekebisho. Yeah. Maana ni mfano wa mtu atakaye safiri aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Kwa hiyo tunaona kwamba huu mfano ni Mwokozi anapeana, na anapeana mfano na mtu ambaye alikuwa mwajiri wa watu wengi ama mwajiri wa watu, ameamua kwenda safari ya mbali, na Ile mali yake alikuwa nayo ameiachia watu wale walikuwa wafanyikazi wake waendelee kuishikilia. Haya, sasa swali la nne. Lakini tutaenda tukijifunza ama tukielewa zaidi, anataka kutuonyesha nini? Ni nini anachokitoa kwa kila mtu ambaye anashindwa katika utumishi huu kwa kuleta ongezeko fulani kwa ufalme. Kwa hivyo tukirudi nyuma kidogo, tunaulizwa kwamba mtu akishindwa kufanyisha kazi ama kufanya ongezeko, kuongezea. Nafikiri tukirudi nyuma kidogo katika swali letu la pili, ilikuwa inatuambia ni kuhusu wale watu walipewa kila mtu talanta kulingana na uwezo wake. Hizi talanta kila mmoja akapewa 5, mwingine 2, mwingine 2 na mwingine 1. Tunajua hiyo story vizuri sana venye ilienda, kwa maana watano alienda akazalisha zingine 5, wa pili akazalisha zingine 2, lakini huu wa moja alienda akaivisha mahali safe na akangojea mkubwa wake. Kuna kitu moja huwa nataka tuangalie katika hizo talanta ama wafanyikazi, ya kwamba kila mtu huyu watano, yeye ni ile kitu alifanya, alienda wakati alipewa 5, alienda akazifanyisha kazi, akaendelea kufanya kazi mingi sana. Ni kama mtu akiachiwa shamba ulime, akaambiwa angalia hii shamba, uashiwe umepandanga sukuma, na mtu aende. Akishaenda na huko, akirudi akute hata zile sukuma ulikuwa umepanda uliongezea zingine, ukapanda hata mahindi huko kando, ukapanda hata spinach. Huyo mtu alikuwa amekuachia jambo hilo, anafurahia sana. Na akaambiwa sasa wewe umefanya kazi mzuri, na akaingizwa katika yule mwingine wa pili, the same case. Naye akakuta zile alipewa, ile shamba alipewa, hata aliongezea ingine, hakufanya tu hivyo. Lakini huwa talanta moja, kitu ya kwanza ile tunafaa kujua kwamba ni kwamba hata hakuimisuse, hata hakuitupa. Maana kuna watu ambao si waaminifu, hata ukimpatia kitu yako akuwekee, ukikuja kumuuliza washa hata faida yake, hata kitu chenyewe haiko, huwa amekitumia vibaya ama amekipeana. Hata unatuma mtu nipelekee hii kitu pale na bala hawezi fikisha. Lakini huyu tunaambiwa kwamba alienda akaiweka, akaivisha. Wakati mtumwa wake aliporudi alimpatia ile talanta, lakini hapo akaongezea maneno mengine. Sitaki turudi hapo. Kwa hivyo nilikuwa nataka tuangalie katika umuhimu ama ile kazi walioifanya. Sasa tofauti ya hawa na huyu ni kwamba huyu alienda akaweka, hawa wengine walifanyisha kazi. Wewe na mimi, ile kipawa umepewa, umeifanyisha kazi na njia gani? Na tunaambiwa kwamba kila mtu alipewa kulingana na uwezo wake. Wewe ni mwimbaji. Je, wakati nyimbo zinaitishwa huwa unatokezea kuzitoa ama unangojeanga upoindiwe kuja utupatie wimbo? Wewe ni mtu ambaye wa kusafu. Wakati watu wanataka kuhudumiwa na kupewa chakula, wewe unangojea uambiwe toka uende ukapeane chakula. Wewe ni mhubiri. Wakati mahubiri imetangazwa, unangojea kuambiwa wewe fulani ndio utaenda. Na kwanza sasa hata unajipatia excuse mingi sana ya kwamba mimi sitaweza, niko hivi na hivi. Kwa hivyo hizo ndizo talanta tulizojipewa. Kila mtu na kazi yake. Kuna mhubiri, kuna mchungaji, kuna mhudumu na njia zote. Kila mtu na kazi yake. Kwa kuwa kwa kusanyiko kunahitajika waimbaji. Kama kazi yako ni uimbaji, unaambiwa kwamba uifanyishe kazi kulingana na uwezo wako wote na uongezee zaidi. Kama wewe ni mtu wa kuhubiri, usingojee watu waanze kutafutwa kuhubiri. Sasa tuko hilo swali la nne ambao linauliza ni nini kingine kwa kila ni nani kinachotokea kwa kila mtu ambaye anashindwa katika utumishi huu wa kuleta ongezeko fulani kwa ufalme. Ni nini kinachotokea kwa kila mtu ambaye anashindwa kuleta utumishi huu wa kuleta ongezeko fulani kwa ufalme. Kwa hivyo ukishindwa kuleta kitu chochote, kama una faida yoyote unaleta, ni nini kitakufanyikia ama ni nini kitakufanyikia? Naambiwa kwamba mstari wa pili katika kitabu cha Yohana inatuambia, kila tawi ndani yangu lisilozaa uling'oa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili izidi kuzaa. Kwa hivyo wewe na mimi tujiulize kama ile kazi tumepewa ama ile kazi tumeachiwa na baba yetu tunaifanya, na kama uifanyi ujue unang'olewa ama nitang'olewa. Ili lingine lile linalo lizaa, kwa maana unafanya lile tawi linalo, unakula chakula ya mti ambayo inastahili kuliwa na mtu mwingine na una faida. Wewe tu ni kazi. Unakumbuka Mesia akienda akute mguu akitaka kula tini juu yake ikakosa kitu na akaulaani na kwamba uleti kitu. Na pia mfano ule mwingine alipeana wa mtu ambaye alikuwa na mti ambaye alikuwa anataka kukata. Kwa hivyo chunga sana isikuwe ni kama ya kwamba wewe ni mti ambao unangojea tu kung'olewa ama kukatwa. Swali langu la tano. Je, ni muhimu kuwa na uhusiano wowote dhahiri na mbingu kupitia maombi ili uwepo wa Roho udumu. Uwepo wa Roho udumu. Poleni sana, wacha nirudie tena. Je, ni muhimu kuwa na uhusiano wowote dhahiri na mbingu kupitia maombi ili uwepo wa Roho udumu? Tunauliza kwamba kama ni tunastahili kuendelea kuomba ama tunahitaji kuwa na uhusiano na mbingu ama uhusiano mzuri na Mwokozi wetu ili uwepo wa Roho uendelee kudumu. Mstari wa 4 inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani yangu ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba usipokaa ndani ya Yahshua, wewe hakuna chochote kile unaweza kuwa nacho, huwezi kuwa na mazao, maana huwezi jisimamisha wewe peke yako. Kwa hivyo mambo yale tunayostahili ama yale tunayoyatenda tunawezeshwa naye Yahshua Mesia kupitia kwa Roho wake ambaye alituashia. Aliambia wanafunzi ya kwamba hatawaacha kama mayatima, bali atawaachia Roho ambaye atakuwa msaidizi wao siku zote. Hiyo Roho ndio tunaambiwa kwamba tunahitaji kuomba sana, tuombe Roho ili wakati unapoenda kutenda kazi isikuwe unatenda kazi ya ubinadamu ama na mwili na damu, bali kwa kupitia kwa Roho wake Mwokozi wetu, ili yote yawezekane na kazi iweze kuwa rahisi. Na ukumbuke kama vile wakati mitume walipoachwa na Petro akasema ya kwamba ataenda kuteka samaki. Usiku kucha walikesha wakiteka wakiteka, lakini hawakupata chochote. Bali hadi wakati Mesia alipokuja na akawaambia mahali wata. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kazi mingi sana unafanya, lakini haina mazao. Unafanya kazi mingi sana, hata kuhubiri unang'ang'ana sana kuhubiria watu, lakini hakuna mtu anasikia. Unang'ang'ana sana kufanya mambo, lakini hakuna matunda yote unaona. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe mwenyewe unaifanya na mwili, hauna uwepo wa Roho ama Mesia hayuko pamoja nawe. Kwa hivyo hakuna kitu chochote utakayoweza kufaulu, hauwezi leta faida yoyote, lakini ukiwa ndani yake hauhitaji hata kung'ang'ana zaidi, bali unahitaji tu kidogo. Baba yetu anakupa nguvu ya kufanya. Ukumbuke kama vile Petro na Yohana wakati walipokuwa wanaenda kuomba kwa nyumba ya maombi ama kwa sinagogi, waliwakuta kiwete, na huyo kiwete akataka kuwaomba pesa, hakuwa, lakini alimwambia tu maneno mawili. Hawakushinda wakiomba kama vile watu wengine unaomba wanasikia. Walimwambia sisi fedha hatuna, lakini katika jina la Yesu amka na uende. Kwa hiyo utashinda uking'ang'ana, utashinda ati unahitaji kufanya kazi kubwa, lakini yote itakuwa rahisi tu. Itakuwa Ukiongea neno moja, Baba yetu analipa nguvu na linatoa matunda kulingana na Roho wake. Swali letu la saba. Nafikiri tunaendelea vizuri. Kama mkisikia ni kuna mahali na kwama ama siendi vizuri, mnirekebishe tafadhali. Swali la saba inauliza nini kitatokea
Swali la sita. Samahani ndugu Mutua, swali la sita.
Oh, asante sana, pole, nilikuwa nimeruka.
Haya.
Tunaulizwa jambo la sita inauliza ni jambo gani moja maalum linalohitajika ili maombi yetu yasikizwe na kujibiwa. Ni jambo gani moja maalum linalohitajika ili maombi yetu yasikizwe na kujibiwa? Mstari wa 16 ikasema, si nyinyi mlionichagua mimi, bali nyinyi ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mniombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si nyinyi mlilonichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Walikuwa nauliza ni jambo gani moja maalum linahitajika ili maombi yetu yaweze kusikika, yaweze kujibiwa. Tunaulizwa jambo hilo ni gani kulingana na hiyo ndio naona ya kwamba Mesia kitu ya kwanza anasema ya kwamba sio sisi wenyewe tuliweza kumchagua, bali ni yeye mwenyewe alitupenda na akatuchagua. Kwa hivyo anatuambia ni wachague ninyi nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mtakao liomba kwa Baba yangu kwa jina langu. Kwa hivyo lile jambo ambalo linahitajika hapa kwamba mjua kwamba tunahitajika jambo lolote tufanyalo ama tuitishalo kwa Baba yetu tupitie kwa jina la mwanawe Yahshua ili liweze kutimika. Ndio naona tukiomba wakati wote tunaomba kupitia kwa mwanae ili maombi yetu yakaweze kusikika. Pasina hilo na mkumbuke alisema kwamba mtu yeyote hawezi kufika kwa Baba yetu pasina kupitia kwake. Pasina kupitia kwa Mwokozi wetu huwezi mfikia Yahweh. Kwa hivyo kila kitu tufanyacho ama maombi yetu yote yale tuombayo ni vizuri tukumbuke kupitia kwa jina lake. Kitu yote tuombacho kupitie kwa jina lake, nazo tutaweza ili maombi yetu yakaweze kujibiwa. Mstari swali la saba. Nini kitatokea kwa wanafunzi wote ambao wanaishi kwa nguvu zao tu na sio kila wakati kukaa ndani ya Mesia? Naulizwa nini kitatokea kwa wanafunzi wote ambao wanaishi kwa nguvu zao tu na sio kila wakati kukaa ndani ya Mesia? Mstari wa 16. Yohana 5 mstari wa 6, sorry, sio 16. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni kuteketea. Naambiwa kwamba mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, wala watu huyakusanya na kuyatupa motoni na kuteketea. Kwa hivyo mtu asipokaa ndani ya Mwokozi wetu hata Usipokaa ndani yake, wewe unakatwa, unatupwa na huko nje, unakauka. Ukishakauka unakuwa kuni, kwa hivyo unateketea, wewe unaangamia. Kwa hiyo ni vizuri tukae ndani ya Yahshua ili tusinje tukakatwa na kutupwa motoni. Swali la 8, ni ahadi gani imepewa wale wanaopanda mbegu ya Injili? Naulizwa ni ahadi gani ambao inapewa watu wale upanda mbegu ya Injili? Watu wale huenda kupeana Injili ama wale watu huhubiri neno la Yahweh mahali popote, na si kuhubiri si kwa njia tu ya kwenda katika mkutano mkubwa sana ama uende na mapA ukapeana nini. Ni wale tu. Mkumbuke last Sabbath tulisoma na tukaona kwamba ilituonyesha kwamba tupande mbegu wakati wote. Unaenda unatupa kwa maji mengi, unatupa huku, unatupa kule, na hujui ni gani itakayomea. Kwa hivyo kuhubiri huku si tu kwa ajili ya wale ambao wanatoka huku wanaenda katika mahubiri makubwa ama ile yamepangiwa. Hapana, wakati wote ule unapotembea na njia, ukikutana na mtu unampatia neno la Yahweh. Ukikaa mahali mnakaa na mtu unampatia neno la Yahweh. Hao ndio tunaambiwa kwamba ni ahadi gani wamepewa wale ambao wale wanaopanda mbegu ya Injili. Tunarudishiwa na kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 6 inasema, ingawa mtu akwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo mingada yake. Tunaambiwa kwamba ingawa mtu akienda kupanda, ingawa hiyo kazi ukifanya si kazi rahisi, na zingine unakutana na kejeli, na zingine unakutana na mateso mengi ya pale hapa na pale. Unaambiwa kwamba watu hata kupenda kwa sababu ya kuwapatia neno. Na ukumbuke ya kwamba kitu ya kwanza si lazima uhubirie mtu aamini. Mesia alisema kwamba aliturahisishia kazi na utalipwa kwa ajili ya watu wote ulihubiria wakaamini. Maana kazi ya kuamini, kwa mtu kuamini si kazi yako, na hakuna mtu ambaye anaweza fanya mwingine amini. Hiyo ni kazi ya Baba yetu. Ile kazi tumepewa sisi ni kupanda tu mbegu. Mambo ya kumea na kukua, hiyo ni kazi iko na mwenyewe. Kwa hivyo tunaulizwa kwamba, unaambiwa kwamba hiyo kazi ingawa ni ngumu, ni ngumu sana. Kuhubiri si kazi rahisi, lakini ingawa unaenda ukihubiri kwa huzuni, wakati wa mavuno utaenda ukicheka ama utakuwa mtu mwenye kufurahia sana. Swali la 9, ni ahadi gani inayotolewa? Ni ahadi gani inayotolewa kwa mwenye kuleta wageni kwenye haki? Wengine, sorry. Ni ahadi gani inayotolewa kwa mwenye kuleta wengine kwenye haki? Naulizwa kuna ahadi nyingine hapo pia ambao mtu ambaye amesaidia ama amefanya wengine watoke katika giza ama watoke katika njia ambayo si za haki wawe katika njia ya haki. Napewa vitabu mbili hapo, moja ni Methali 11:30 na kitabu cha Danieli 12 mstari wa 3. Na hizo vitabu nafikiri tulikuwa tumesoma Sabato iliyopita. Nasema mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye haki huvuta roho za watu. Danieli nayo ikatuambia kwamba na walio na hekima watang'aa kama mwangaza, mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Kwa hivyo hapo ahadi yetu ile tunapewa Ni kwamba mwenye hekima atafanya roho za watu wengi waweze kuvutika ama waweze kuamini. Na sasa wakishafanya hivyo, tunaambiwa kwamba watang'aa kama nyota ama watang'aa kama nyota milele na milele. Hapo mimi hutaka kusema ya kwamba jambo hilo hutuonyesha kwamba wazi ya kwamba mtu atalipwa kulingana na kazi aliyoitenda. Na huenda ikawa ni kweli utaingia katika ufalme wa Zayuni ama ufalme wa Yahshua, lakini ukumbuke Mesia alisema alienda kutuandalia makao na akija atatufanya kuwa wafalme na watawala pamoja naye. Kila mtu atapewa. Tukirudi katika kile kitabu tulikuwa tunasoma cha Mathayo, ni kwamba mmoja atapewa sehemu 10 ya kutawala, mwingine atapewa kipindi. Kwa hivyo ni kama kutakuwa na wafalme, magovernors, mpaka ma MCA, mpaka watu kama hiyo napeana mfano na yale mambo tunayaona. Kuna kama watu kama wabunge, kuna ma MCA, kuna ma governors, kuna ma senators, kuna watu kama wazee wa vijiji, kuna mashifu. Sasa wewe utakuwa pande gani? Kama kazi yako ulifanya kazi kama Paulo, ameteswa, amepigwa karibu auawe na akapitia mateso mengi sana. Na hiyo hata ndio anasemanga ya kwamba anajivunia kwa hayo mambo aliyotenda. Na wewe ni kweli umwamini, lakini kazi yako tu ni wewe ukishakuja Sabato uimbe nyimbo mbili, ufunzwe lesson, unaenda nyumbani. Kazi yao ikisikia inaitika na pale, labda upeane tu shilingi 200 iende ikafanye hiyo kazi, lakini wewe mwenyewe upatikani, uko busy sana ama nini. Mwingine ameacha kazi yake, unaona ni kama mtalipwa the same. Ati huyu sasa apewe na wewe upewe mkue the same. Ni kweli utapata uzima, maana umeitwa na wewe ni mwenye haki, umetenda haki, lakini bidii yako ya ile kazi iko wapi? Wewe mwingine akiwa huko karibu na Mesia, wewe pengine hautakuwa karibu na yeye, lakini utakuwa tu katika huu ufalme. Ukitaka kufikia Mesia, labda upitie kwa watu wengi sana ili uweze kufika kwake. Utamuona, lakini sasa kwa hivyo hiyo ndio tunaelezewa hapa ya kwamba watang'aa. Vile vile ni kama vile unavyoona mwanga wa jua. Saa hii kuna nyota lakini huwezi ziona maana jua imezifunika. Kuna mwezi lakini huwezi uona. Jua imefunika. Jua ikishatoka, kwa hivyo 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 nitakuwa hivyo. Hata ni kama vile kama vile mtu anaweza kuwa tuseme ni kama MP akuja itane mkutano ama MCA itane mkutano. Watu wengi sana waende. Katika huyo mkutano akiendelea kuhutubia, MP aingie. Ule MCA mwangaza wake unazimia. Haonekani tena maana sasa mtu mkubwa kuliko yeye amekuja. President akiingia, MP sasa hata asikiki tena. Kwa hivyo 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 itakavyokuwa ya kwamba utang'aa kama nyota. Wewe utang'aa kama nini? Kwa hivyo kila mtu kulingana na kazi na aliyoitenda na bidii yako ile uliyoitenda. Kwa hivyo ndio naulizwa ni gani? Swali ilikuwa inauliza ni ahadi gani inayotolewa kwa mwenye kuleta wengine kwenye haki. Kwa hivyo hiyo tumesoma na nikaelezea kulingana na mimi vyenye saa zingine ziniulize haya, kwa maana naelezea kulingana na vile navyoelewa jambo hilo. Maana sioni kama mtu kama Paulo na kuteswa kwake, mtu kama Danieli, mtu kama wale wengine waliopita, na mtu mwingine ambaye ni mwaminifu lakini kazi yao atendi kwa bidii, watalipwa kwa the same. Na hivyo ndivyo maandiko hutuonyesha kwamba kila mtu atalipwa kulingana na kazi aliyoitenda. Kwa hivyo endelea kufanya kazi yao kwa bidii sana ili nao mshahara wako uweze kuwa mkubwa. Swali la 10. Mbali na kuonyesha wakosaji makosa na njia zao na kuwafuta kuwaleta katika ufalme, ni kazi gani nyingine tumepewa kufanya? Mbali na kuwaonyesha watu mbali na kuwaonya wakosaji makosa yao, makosa na njia zao Na kuwafuta kuwaleta katika ufalme. Ni kazi gani nyingine tumepewa kufanya? Ya, kando na kazi ya kuhubiri, kuhubiria watu, kuambia watu mnatenda hili, kuwaleta wengine katika njia ya haki, ni kazi nyingine gani ambayo tumepewa? Naambiwa kwamba tumepewa vitabu Zaburi 41 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Methali 19 mstari wa 17, Waibrania 6 mstari wa 10. Inasema, heri amkumbukaye mnyonge, Yahweh atamuokoa siku za taabu. Yahweh atamlinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala asimtie katika hali wa mtakayo adui zake. Yahweh atamtengemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtindukia. Sorry. Naona Kiswahili hapa inanilemea kusoma.
Lakini nikusaidie?
Nisaidie.
Haya, asante. Tumesomewa katika Zaburi 41 mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema, heri amkumbukaye mnyonge, Yahweh atamuokoa siku ya taabu. Yahweh atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Yahweh atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Endelea.
Asante sana Brother Kamau. Kwa hivyo tunaulizwa, swali ilikuwa inatuuliza ni kazi nyingine gani ambayo tumepewa ya kufanya kando na kwenda tu kuhubiri, na tukaona ya kwamba hapo tunaonyeshwa kwamba ni kazi moja ambayo tumeonyeshwa ni kuwasaidia wanyonge ama kuwasaidia watu ambao wenye walio na taabu ama walio na matatizo. Kwa hivyo kazi tu usiseme ni kuhubiri, mimi kazi yangu ni kuhubiri, na ndio tukaambiwa kwamba kila mtu ako na kazi yake na amepewa kulingana na talanta yake. Kwa hivyo ni jambo moja tumepewa. Methali 19 mstari wa 17 ikasema,
Methali, amhurumiaye maskini humkopesha Yahweh, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Ya, asante sana.
Shalom ndugu Musyoka.
Ya, nakupata. Asante. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kuhurumia maskini. Kuhurumia ni mtu ambaye ni mhitaji, na hapa sijui sasa huwa maskini tuna define na nini, lakini kwangu mimi husema ya kwamba maskini ni mtu yoyote ambaye anahitaji kitu ambacho we hana na wewe uko nacho. Mhitaji yeyote, umhurumie mtu ambaye ako na mahitaji fulani ambayo wewe uko nayo, uko na huo uwezo, lakini yeye hana. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba heri mtu yule ambaye anamhurumia maskini, na wakati unapotenda jambo hilo tunaambiwa kwamba ni kumkopesha, unamkopesha Yahweh. Unajua kwamba wakati Yahweh anapolipa huwa alipi kama mwanadamu. Mwanadamu ukimkopesha shilingi 20 atakurudishia zikiwa 20, lakini Yahweh ukimkopesha shilingi 20 atakurudishia na zaidi na 100. Kwa hivyo ni kama kusema 20 times 100, hii inakuja ni kama kitu 2000. Kwa hivyo baba yetu alipi mwanadamu kama vile kwa hivyo wakati unapo, hiyo ni kazi nyingine ambayo ya ziada tumepewa. Wakati unapoona mtu ambaye anahitaji, ni mhitaji, mtu yoyote ambaye anahitaji kitu chochote, na hapa hatujaambiwa ati mmezia mwenzako. Tafadhali, it's good to note that. Si hujaambiwa kwamba ndugu yako tu yule ambaye umeitanishwa na yeye ati huyu ni wa kusanyiko. Hiyo iko na thawabu yake pia. Kumbuka kwamba alisema kwamba atakayetenda jambo lolote kwa ajili ya mmoja wa wale wadogo wangu, kwa sababu ni wangu, ako na thawabu yake. Na pia kuna ile unatenda kwa ajili ya mtu yoyote mwingine. Maana alisema kwamba pia Watendee mpaka maadui zako, watende mambo mema. Watende mambo mema mpaka maadui zako. Maana kama utakuwa tu unawapatia wale ambao ni wazuri na unawapatia wale ambao watakusaidia kesho, basi wewe na wale wambaya ama wale wavutaji bangi, mvutaji bangi leo akishikwa ama mwizi akishikwa, wezi wale wengine wote wataungana wamsaidie, waone ya kwamba ametoka katika ile shida. Kwa hivyo wewe unaulizwa kwamba tofauti yako na wao ni nini? Kwa hivyo naambiwa kwamba ni mhitaji, na mhitaji ni mtu yoyote, haijalishi ni wa aina gani ama haijalishi ametoka kwa nani. Kwa hivyo usione mtu ya kwamba anataabika useme uanze kuuliza, he, watu wao kwani wako wapi? Huyu mimi simjui. Lakini ati ni kwamba tu unangojea usikie Mesia mwenzako ndiye anapata shida ama ndugu yako ama mtoto wako. Kwa hivyo hao ndio tunaoambiwa. Kwa hivyo tuko swali la 11.
Bado kuna andiko lingine moja ndugu Musyoka, Waebrania 6 mstari wa 10.
Oh, ni sawa.
Maana Yahweh si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia wateule na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Asante sana. Asante sana brother. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Yahweh si dhalimu, Yahweh si mtu ati tutende mambo na kazi yako ipotelee tu ama ufanye jambo na baba yetu akose kuilipa. Kwa hivyo kila kazi utendalo, tulisoma ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho 15 ya kwamba chochote kile ufanyasho utende ukijua kwamba kiko na mshahara wake. Na tukirudi katika kitabu cha Mhubiri nayo tuambia kwamba mambo yote yale mwanadamu hutenda, yawe mazuri ama mabaya, yatakuwa na mshahara wake. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tutende kazi yote kwa baba yetu, tutende kazi yote nzuri ili mazao yake ikue mazuri na si tupate mshahara kutokana na baba yetu. Kwa hivyo tuko na swali la mwisho na ndio 11. Nauliza, ni nini kinachotangazwa kuwa dini safi? Ni nini kinachotangazwa kuwa dini safi? Nafikiri hii kitabu ya Yakobo huwa tumeisoma mara mingi, na naambiwa kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Yahweh Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba, tunaulizwa kwamba ni dini gani iliyo safi ama ni mtu gani ambaye anaweza kuitwa Mmesia yule mkamilifu? Na tukaambiwa kwamba ni ile ambao yule anatazama mayatima. Yatima ni hao wale watu ambao wameachwa na wazazi wao, ambao ni mtu ambaye ana njia ya kujisaidia ama ana wazazi watu wa kumsaidia. Wajane au ni wale watu ambao ni mama wameachwa na waume zao na hawana watu wa kuangalia. Na kujilinda na dunia pasipo mawaa, na kujilinda na dunia ama kujitenga na ulimwengu. Maana ulimwengu, mambo yale unayoyatenda si mapenzi ya baba yetu na hayalingani na kumpendeza Yahweh. Kwa hivyo hiyo ndio tunaambiwa kwamba ni dini iliyo safi. Na hiyo ni kumaanisha kwamba ili uweze kutaka kuwa mkamilifu na ili utake kuwa na thawabu katika ile kazi ambayo tulikuwa tunasema kwamba kazi yenye thawabu ya last Sabbath, ati kazi ambayo hii umefanya na utalipwa mshahara mzuri ni kuwa katika hali kama ile. Kwa hivyo kazi tumepewa, na kazi tu si kuhubiri ama kuleta watu katika haki, ni tukileta watu katika. Kwa hivyo kazi ni nyingi sana ile tumepewa. Jambo la kwanza, na ndio tunaona kwamba tukianza na nini, sehemu ya kwanza ya nini ya lesson yetu ilikuwa inatuonyesha vile tunavyostahili kuleta watu katika njia ya haki, na ama kulingana na vile kazi zile tumegawiwa kulingana na mtu na uwezo wake. Hakuna mtu amepewa kazi ambayo haiwezani. Wewe mwenyewe tu ndio unakataa kufanya. Kwa hivyo ukikataa kufanya, ukumbuke ya kwamba usipoifanya hiyo kazi, baba yetu hajafungukiwa na kitu. Atakung'oa, atakutupa na apata achwa pengo, ataleta mwingine na aifanye vizuri. Kwa hivyo ni wajibu wako ya kwamba ujue ile kazi umepewa Hakuna kazi ndogo wala nini. Ni wewe mwenyewe utie bidii uifanye pasina kuangalia yule mwingine anafanya nini, maana kila mtu atalipwa kulingana na ile kazi aliyoifanya. Kwa hivyo kitu ya kwanza tukaona kwamba kila mtu aliachiwa kazi na Mwokozi wetu. Huu mfano tulikuwa tunapewa ya kwamba mtu ambaye alipeana kazi na akaenda safari. Ukumbuke tukiendelea kusoma hiyo, anatuambia alikuja pasina kutarajiwa, na hata alienda akakawia sana mahali walikuwa wanamngojea. Ukiendelea kusoma hiyo katika kitabu cha Marko kama inakuonyesha kwamba alienda akakawia. Hivyo hivyo ndio hapa ni Mesia anajiongelea, amekupatia kazi na ameenda zake, na akwambia atarudi siku gani. Kwa hivyo ni wakati wako, ni jawabu lako, ni jukumu lako. Hiyo kazi uitende ukijua kwamba siku hiyo yoyote ile Mwokozi anaweza rudi. Tarumbeta inaweza pigwa, na hata kama itapigwa saa hii ukiwa hai, we ujui maisha yako ni kutoka leo hadi siku gani. Ujui leo kama ndio utalala mavumbini, na ulalapo huko utakakoenda ama nitakakoenda, hakuna kazi ya kufanya huko, ni unyamaze ukingojea siku ya hukumu. Wakati Mwokozi atakaporudi, atakuja kukuambia we mtumwa ambaye si mwaminifu, nenda ukatupwa motoni, ama atakwambia mtumwa wangu mwaminifu, ingia katika ufalme ufurahie. Kwa hivyo hiyo ni kazi tumepewa, na kazi ni nyingi, na ni vizuri kila mtu aitende kulingana na country yake, pasina kuangalia kama anaangaliwa alipwe wakati huu ama maana Mwokozi wetu ndiye atakuja kulipa kazi hiyo na atailipa kama vile tulivyoifanya. Kwa hivyo mi naomba nikomee hapo, unless kuwe na mtu ambaye ako na swali ama jambo lingine la kuongezea. Shalom, nashukuru.
Shalom shalom, asante sana ndugu Mutua kwa lesoni nzuri ambayo ilikuwa ni kwamba watu waliosalia ama mabaki wana kazi ya kufanya. Kwa hivyo leo, iwapo ulidhani huna kazi, sasa tumepewa kazi ya kwanza ikiwa ni kuleta watu kwenye haki. Hiyo kazi inaonekana kwamba wale watang'aa kama nyota. Kisha kuna kazi nyingine ya kuwajali wahitaji, maanake wapo wahitaji wa vile vitu tulivyo navyo. Labda umebarikiwa kushinda jirani yako, tumeona ni vizuri kugawana nao, maanake utakuwa unamkopesha Yahweh. Kisha tukaona kwamba ipo dini moja inaonekana ni safi, haina taka mbele za Yahweh, ambapo inahusisha mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwatazama wale yatima na wajane wakati wapo katika dhiki yao. Kuna wakati wanapata dhiki, tuwe tunawakumbuka. Kisha kuna kule kujilinda na dunia, manake dunia ya sasa tunajua kwamba ina mengi maovu. Tujilinde pasipo kuwa na mawaa, manake tunajua mavazi yetu yanafaa kuwa meupe. Kwa hivyo tunahitaji kuwa pasipo mawaa. Kwa hivyo ni lesoni nzuri na tutapata nafasi ya kuuliza maswali na kuchangia. Tuseme, je, nime